Mungu makofi yenye utukufu. Salimia watu. Salimia watu 10, waambie today it is your day. Mwambie leo ni siku yako.
Today is your day.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor today it is your day in the mighty name of Jesus.
Today is your day in the mighty.
I assure you in the mighty name of Jesus that today it is your day. I assure you in the mighty name of Jesus, your life must change right now. I assure you, you are not going back home the same. I assure you, you are going back home with your testimony. I assure you today you are going to Batara Basara. I assure you, salama rohoni kwako. I assure you leo kuna mabadiliko yanatokea kwenye maisha yako. When I say today it is your day, I mean it from my spirit. I mean it from my spirit. I mean it from my spirit. Sara anaambiwa na wale wageni ya kwamba Sara unaenda kuzaa. Sara anacheka kwa sababu haamini. Mpaka anaambiwa muhula ujao utapata. Sisi leo hatucheki kwa sababu we don't believe, tunacheka kwa sababu we believe. Si issue ya muhula ujao, tunaamini before the end of April kuna udhihirisho na wenye utukufu wa Mungu. Utapakua majibu yetu zaidi ya pilau inavyopakuliwa, zaidi ya wali unavyopakuliwa. Haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie make sure today unaondoka with your testimony. Msalimie kama hakuelewi, mgeukie wa nyuma, ni kila mtu apambane na mechi zake. Mwambie jirani, mimi nakutabiria tu, lakini kama unielewi pambana na mechi zako. Sababu I believe, I believe, I believe I'm the next person ambaye nita testify. I believe I'm the next person. I believe I'm the next person. Mwambie jirani yako, I believe mimi lazima nishuhudie. Mwambie wala sitaweka neno hili haikuwa rahisi. Mimi I'll go straight to the point. Wala sitazunguka around the bush. Nitasema tu nilikuwa nimepanga two rooms na mwenye nyumba alikuwa ananipa stress. Lakini after a certain Wednesday prayer, today I own my house. I prophesy, go and have your own house. I prophesy, go and have your own house. You will tell your friends, nisakaga na mtu miaka 8 kila siku ananichunguza. Lakini after a certain Wednesday of prayer, kabla sijala Easter, nika unlock kwenda kiwango kingine. Niliyekutana naye hana haja ya kunichunguza, bali alichoniambia, can I take you home? Naweza nikakupeleka nyumbani kwetu wakuone. I declare my daughters, muda wa kuchunguzana umeisha. This is your time for you to have your own marabaya, to have your own werabaya basa. I declare uwepo wako somewhere utasukuma vitu vitaenda kwa haraka zaidi. Are we in agreement? I declare in the mighty name of Jesus. Natangaza juu yako. Hujanielewa, my Jesus. Mwambie jirani yako, unaelewaga ukisikia fast track? Unajua hakuelewi kwa sababu amehudumiwa sana kwenye kupanga panga foreni. Hii dunia ina kitu kinachoitwa fast track. Ukienda kwenye fast track wanakutreat more than you treat egg. Yani wanakutreat, yani ni zaidi ya mtu anayetreat mayai, kwa sababu mayai yenyewe kuna saa yanaharibika.
Lakini ukienda kwenye fast track, they are taking a very good care of you. Kwa nini wanakujali na wanakupa the fast track service? Sababu hawataki kukupoteza. Listen to me, I declare prophetically. Sisi hapa, mimi na wewe, I declare katika robo mwaka huu tunaenda kupata huduma za fast track. Kwa mataraba shakaraba, kuna vitu havitapanga foleni tuvifikie, vitakuja kwetu katika haraka zaidi. Nasema kuna tenda zitaenda fast track, kuna interview zitaenda fast track, kuna biashara zitaenda fast track. Nasema kuna ujenzi utaenda kwa haraka zaidi. I declare kuna mimba utapata kwa haraka zaidi. I declare kuna uchumi unakuwa kwa haraka zaidi. I declare in the mighty name of Jesus. One day Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao, mwambie tu wape ruhusa watu wangu waende. Lakini moyo wa Farao ukawa mgumu, like other people ambao hawataki waone maisha yako yakibadilika. Unajua kuna wanadamu ambao wanafanya maintenance of your problems. Wakigundua kuna furaha umepata tu, wanakimbilia kwenda kurutubisha tatizo lako liongezeke. My Bible is very clear. Inaniambia Mungu akamwambia Musa na Haruni, nenda kwa Farao. Ukifika kwa Farao, don't waste your time. Usipoteze muda. Mwambie Mungu ambaye niko amenituma with the one mission, amenituma na kazi moja ya kwamba wape ruhusa watu wangu waende. Farao akagoma. Mungu akatumia sheria, kanuni ya fast track service, akampa huduma ya kwanza Farao. Kwa mara ya kwanza vyura wakajaa nchi nzima, na Farao akajua hii si ya mwilini, hii ni ya rohoni. Farao akaita waganga wa kienyeji, akaita makuhani wake wote wa giza. Walivyoenda walishindwa kuminimize even, yani walishindwa kupunguza tatizo, badala yake wakaongeza tatizo. Biblia yangu inaniambia very clear ya kwamba ikabidi Farao amuite tena Musa na Haruni. Wao walivyoenda, within a very short time, ndani ya muda mfupi, wale vyura wote wakaondoka na nchi nzima ikaacha kunuka uvundo. Ninatabiri juu yako, kuna mahali utaenda na kuna vitu vitaenda haraka kwa sababu yako. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wageukie watu watatu, waambie after today prayer, mwambie right now unapoondoka hapa, toka kwenye mambo ya foleni foleni, wewe unaenda kuwa katika the first class. Mwambie the first class, the first class, the first class. Father, I declare first class in everything, Lord. I declare, Lord, in my life. I declare, Lord, in my life. I declare in my life in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Kuna mahali umekaa backbencher kwenye maisha kwa muda mrefu, lakini I'm telling you, kwenye any transport anayekaaga nyuma kwenye basi anarushwa sana, na kwenye ndege anayekaaga nyuma sana ni daraja la mwisho. Daraja la kwanza wanaekwaga mbele. Kwa hata kwenye kushuka, ukiwatumia watu waje kupokea usiwasumbue sana. Waambie nimepanda, yani watumie nimepanda wapi? Nimepanda wapi? Kwa sababu unachelewa kufanyaje? Unachelewa kufanyaje? Unachelewa kufanyaje? Unachelewa kufanyaje? Unachelewa kufanyaje? Unachelewa kufanyaje? Lakini ukiwa kwenye daraja la kwanza huwezi ukarushwa rushwa kwenye basi wala kwenye ndege, unapata the first service. I speak this very prophetically. Some of us Nisingeweza kurudia zaidi ya mara moja. Some of us tunaenda kupata the first treatment. Unajua ni rahisi kitu kikifanyika mtu wa mwisho akiwa hayupo, lakini ni ngumu kitu kufanyika the first person akiwa hayupo. Mgeukie jirani yako mwambie. Mwambie ni ngumu kitu kufanyika mtu wa mwisho akiwa hayupo. Praise the Lord. Listen, kwenye shughuli yoyote laga kuna mgeni rasmi. Na kila speech inavyozungumzwa lazima mgeni rasmi atajwe. Mgeni rasmi anakuwaga ndio mtu wa mwisho kuingia katika protocol. Lakini akishaingia kila kitu kinapelekwa haraka haraka ili muda aliosema anakaa for 2 hours ukiweza kukamilika aweze kuondoka. Listen to me. After today, Mungu anaenda kufanya kuwa the first person. Wasalimie watu 10, waambie changamka wewe, hautakuwa wa mwisho tena. Mwambie changamka, hautakuwa wa mwisho tena in the mighty name of Jesus. Hallelujah. One day nilikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo na mimi protocol naijua, kwa hiyo nikawaambia wanitumie ratiba. Mimi si mgeni rasmi. Kwa hivyo nitumie ratiba, nikamwambia I have a service naitwa Fagia Fagia. Kwa hiyo kwa kuwa nataka niwe mgeni rasmi kwenye ufunguzi, my timetable is only 1 hour. Praise the Lord. Kwa hiyo ratiba draft yote ikabadilika. Na nilipofika mgeni rasmi nikaenda straight kwenye kiini cha jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mgeni rasmi alikuwa anaingia, eh? Kamera zote zinakuelekea mgeni rasmi. Na sasa mgeni rasmi ndo anaingia. Kwa hiyo watu wananisubiri pale. Wananisubiria mgeni rasmi ninaingia. Na mimi sikujua kama the big event, nilikuwa najua just a very small event. Kuna mimi nimevaa kama ninavyovaaga vile kwenye fagia fagia. Kwa sababu tu sikuwa nimevaa ndara. Kwa nikaona watu wananiangalia hivi. Listen to me. Hakuna kitu ambacho ni very productive in life kama ukiwa na utisho wa Bwana. Kwa hiyo utisho, nilipoingia na ule utisho, makofi, wengine wanasema, ndio yule, ndio yule, ndio yule. Nilipofika nikapewa nizungumze, nikaenda straight. Niliongea speech ya dakika 12, maana nilikuwa naangalia saa. Bwana Yesu asifiwe. With the proper introduction, nikahit kwenye board, kwenye main thing kilichonipeleka pale, na nikafinalize, nikaenda nikakata utepe, nikabariki, nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Na mimi nabadilisha system ya maisha yako. Nenda ukae wa kwanza. Hatutaki tena use the things. Go and be the first one. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nenda ukawe wa kwanza kwenye kujenga. Nenda ukawe wa kwanza kwenye kumiliki. Nenda ukawe wa kwanza in everything in the mighty name of Jesus. You can sit. Mwambie jirani yako kuwa wa kwanza. Mgeukie mwambie kuwa wa kwanza. Mwambie unahitaji special treatment. Mwambie jirani yako you are so special. Wangapi wanakumbuka testimony ya yule mama ambaye anasema hivi? Bosi wake ofisini alimwambiaje? Una sura gani? Bosi alimwambia una sura mbaya, sio? Lakini alipokuja kwenye ibada nikana nasema jiambie you are so special, praise the Lord. Ile tafsiri yote ya bosi wake kafanyaje? Kwa na mimi ninapokuambia you are so special na wewe unaenda kuwa wa kwanza, just believe and receive. Mwambie jirani yako you have to believe and receive.
Mwambie tena, you have to believe and receive. Mwambie unatakiwa uamini na upokee. Hallelujah. Next week from Wednesday tutakuwa na very powerful seminar inaitwa Mlipuko. Mgeukie jirani yako mwambie tuna seminar inaitwa Mlipuko. Sasa usitake clarification nyingi sana. Wewe elewa tu kuna seminar inaitwa nini? Unataka kujua mlipuko wa volcano? Naomba niweke mic vizuri. Unataka kujua ni mlipuko wa volcano au ni mlipuko wa nini? Let us meet next week. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakuwa tuna semina nzuri kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Mwambie jirani yako inaitwa semina ya mlipuko. Sasa ukifikiria ni mlipuko wa zile baruti ambazo mnapigaga kutusumbua sumbua, wenzenu wanafyatua mafataki, nyinyi na baruti shwa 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 shwa. Hii ni semina ya mlipuko. Liko neno Mungu amenipa kwa ajili yetu. And I believe maisha yetu yataenda kubadilika total. Mwambie jirani yako usikose hii semina. Na mimi nakwambia hii semina ihudhurie kinabii. Ukianza kusuka msuko mpya, suka kwenye kichwa chako. Ukianza kufanyaje? Siku zote mlipuko utafuta kitu ambacho kimefichwa ndani. Praise the Lord. Ukiweza ukisikia uvae vitenge semina nzima vaa. Hatutakushangaa, tutajua tuna. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze, mimi nawaambiaga watu, nawaambiaga hapa. Kuna aina ya maombi nikiamkaga kusali usiku. Yaani kila maombi na aina yake ya mavazi ninayovaa. Nikiona kuna neema Mungu anataka kunipa very official, anataka kunitambulisha ni very official kwenye mambo fulani ya Kaisari. Nikiamka kwenye maombi, Bwana Noel Lema anavaa suti. Usiku napulizia na perfume kabisa. Navaa na viatu kabisa, halafu naingia prayer. Na nikisema ni maombi ya bosi bosi, nakunja na nne kabisa, naongea na Yehova. Bwana Yesu asifiwe. So unamkaga kwenye maombi yako ya usiku umekurupuka tu hata mswaki haupigi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu ni msafi. Mungu wetu ni msafi. Angekuwa sio msafi huko juu asingekuwa na gold. Praise the Lord. Praise the Lord. That's why if you are a believer, if you are a Christian, no matter uko kwenye level gani ya uchumi, si afya ukiwa hauko smart. Tunasemaga Mungu ana spirit of excellence. Ubora, sio? So kwa katika ubora wa Mungu ni pamoja na wewe ujipende zaidi. Ndio maana Adam na Eva walijifunika na magome ya miti, akasema hapana. Wacha nafunika kwa nini? Kwa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie kitu, niko offside kabla sijaingia kwenye point of today. Nguo ina tabia ya kuelezea energy yako. Sasa sijui hapo niiwekeje. Yaani nguo ina tabia ya kuelezea nguvu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila nguo ina tukio lake. Muonekano wako wewe, yaani sasa ukija kwenye elimu dunia, wabunifu wa mavazi wanakutafsiri kutokana na aina fulani ya nguo. Kwani aliyebuni yale manguo mnavaa, nguo zinavaliwa kwenye msiba siku hizi, yale nini, yale malesilesi meupe au meusi. Maana tukuta umevaa lesi sababu ya msiba nini? Siku hizi mmeadvance ambaye madera. Kwa hiyo nguo ina reflect kitu. Ndio maana kuna baadhi ya maombi walivyokuwa wanaomba zamani yakiwa ni maombi ya majuto, walikuwa wanavaa mavazi ya magunia. Kwa nini walikuwa wanavaa magunia? Magunia yalikuwa yanawakilisha Majuto yaliyoko ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe ukiamkaga usiku usali, unavaaje? Yaani kweli kabisa unaamka umevaa pajama, unategemea kwamba utaomba maombi ambayo ni productive bila kusinzia. Kweli kabisa. Eh? Eh? Let me tell you something. Kwa nini mtu akiwa mchawi akianguka barabarani mnasema huyu alikuwa na wanga? Energy ipo kwenye nini? Ipo kwenye nini? Ipo kwenye nini? Ipo kwenye nini? Ushakuta benki mchafu wewe benki? Eh? Au ushakuta kuna umeenda benki kuna shida ya taa. Yaani taa zenyewe za benki zinawaka sana ili kuonesha nuru. Alafu na wafanyakazi wa benki lazima nawe wawe smart. Kwa sababu gani? Hauwezi kumwamini mtu kama hela yako mtu ambaye yuko rafu. Kwa hiyo tunapoamka usiku kusali au any moment unapokuwa unasali, make sure you are smart. Wana maombi. Kwa nini why on Sunday mnapigilia alafu mkija kwenye maombi ya kesha kanisani? Laugh. Why? Ulimwengu wa roho. Okay. Unafikiri kwa nini maandiko anasema Yesu wakati anaomba lile vazi lake lilibadilika mpaka leo duniani hakuna dobi anayeweza akalisafisha lile vazi likawa jeupe mpaka leo? Why? Uje kuona mtu anahojiwa alipovaa na bei anaosema hiyo brand inavyoelezewa na price yake, unasema hivi naye kavaa kitu gani huyo? Paka mbunifu wa mavazi paka na buni hivyo, kuna energy, kuna nguvu nyuma yake iliyomwezesha akafanyaje? Hivi hii imetoka wapi? Hii hoja ya mavazi imetoka wapi? Ni hivi. Ni hivi, unapoamka kusali usiku, kuwa active. Take a very good shower. Utajipunguzia kusinzia sinzia wakati unasali. Sawa. Kuna siku tulipanda mlimani na one of my friend. Kukawa kuna dada kumbe wanapambana na maombi ya kuolewa, wamevaa nguo nyeupe. Kwa hiyo sisi tulivyoshtuka tukafikiri bali malaika wa zamu. Kwa hiyo tumetoka mbali sana. Maisha ya kiroho haya. Kwa hiyo sasa mimi nachokumbuka nilichokuwa nakisikia tu alikuwa anasema hivi huku anakimbia. Bwana nipe Bwana, Bwana nipe Bwana, Bwana nipe Bwana, huu mwaka wangu. Sasa na sisi tukafikiri tumesukiwa. Nikamswa, my brother, Bwana nipe Bwana, Bwana. Unajua kuna ile mifungo mwanangu, mnafunga afu nasema hatutoki huku juu mpaka Mungu afanyaje? Sasa na tukao tushachoka actually. Unajua utoto sometime utoto wa kiroho. Let me tell you something. Unaweza ukafunga mpaka 100 na Mungu akakaa kimya. Akakaa kimya katika understanding yako wewe ya majibu. Katika ufahamu wako wa nini? Wa majibu. Baadaye nikamwambia mwanangu, hawa ni wenzetu. Let come back to class. Hallelujah. Mwambie jirani yako, omba strategically. Hallelujah. So next week katika siku tatu tutaomba very strategically. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sitakushangaa nikiona umekuja kwenye ibada umevaa kama unaenda kwenye interview, nitajua huyu anatafuta breakthrough kwenye eneo la nini? La kazi. Sitashangaa. Sasa mabibi harusi ndio mtakuja na masela, I don't know. Hallelujah. Hallelujah. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazikabidhi siku tatu next week, tukaone neema yako katika mlipuko.
Mlipuko mkuu katika jina la Yesu. Sawa, our focus today ni kina kirefu. Mwambie jirani yako kina kirefu. Kwa tangazo letu la ibada wameandika nini pale? Eh? Eh? Yes? Ondoa kupingwa, sio? Kwa hiyo ninapokuwa nafundisha, be very prophetical. Ishi kinabii, kaa kinabii. Bwana Yesu asifiwe. And make sure neno lolote lile ambalo Mungu analiachilia lidake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunazungumza kwa habari ya kina kirefu. Katika eneo la kina kirefu ndio eneo ambalo hakuna kinachofanyika hapo accordingly to your will. Mwambie jirani yako, kwenye kina kirefu hakuna kinachofanyika sawa sawa na mapenzi yako. Never. Roho ya mwanadamu all the time, roho ya mwanadamu all the time inasapoti kitu ambacho kinampa positive energy. Moyo wa mwanadamu siku zote unasapoti kitu au unaunga mkono kitu ambacho kinaachilia nguvu ambayo ukiangalia unaona hii nguvu ina kitu inaniongezea. Na katika kina kirefu ni mahali ambako hakuna any satisfaction, hakuna utoshelevu wowote ambao utaupata accordingly na mapenzi yako. Lakini ndo mahali ambako future ya mtu, maisha ya mtu yanatengenezeka. Kana all prayer warriors na maombi wote ambao ili waombe lazima muinulie Mungu ibada, wapate area of focus, eneo la kuzingatia, alafu wakae kwenye eneo la kuzingatia. Watakwambia ile ya kina kirefu wakati wa maombi hawafiki siku zote, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye kina kirefu alafu Mungu akakwambia, labda akakuonesha picha ya kitu fulani au akakuonesha ishara ya kitu fulani, alafu ikaondoka. Ndio maana kwenye kina kirefu hakuna haraka. Mwambie jirani yako, kwenye kina kirefu hakuna haraka. Ndio maana watu wengi ambao wanaingia kwenye kina kirefu, katika mtego mmoja wao ambao wanao, one of the trap ambao wanayo ni decision, maamuzi. Sababu maamuzi ya kwenye kina kirefu hayawi maamuzi ya haraka kama ukiwa kwenye kina cha kawaida. Ushawahi kuwaza mtu anayeogelea alafu anafika kwenye kina kirefu alafu anatokea nyangumi au mamba? Mwenye experience Na ambaye hakusukumwa tu aende kwenye kina kirefu, hatafanya haraka kuweka calculations za kuondoka kwenye ile eneo. The first question atakayojiuliza, je, nina nguvu ya kutosha ya kuweza kukabiliana na hiki ambacho kimetokea hapa haraka? Lakini mtu ambaye amezoea kwenye kina cha kawaida, kumbuka tulisema kwenye Yohana 10:10 kwamba mwana wa Adamu amekuja ili tuwe na nini? Na uzima. Aliyezoea uzima tu kwenye kina cha kawaida, atakachokimbilia kusema nimeisha, au Yesu wangu nimeisha mie. Ndio maana watu wengi ambao unataka kujijua wewe level yako ikoje, angalia unapokutana na challenge. Unakimbilia kwenye conclusion, unakimbilia kwenye mwisho kwa haraka zaidi. Lakini mwana wa Adam Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima, alafu tele, maana yake uzima ambao upo kwenye kina kirefu. Kwa hiyo kama kuna uzima kwenye kina kirefu, maana yake huku kwenye kina kirefu kitu kupingwa ndio mtaji, ile capital. Kupingwa. Kupingwa. Na unapokuwa kwenye kina kirefu, katika kitu ambacho Mungu lazima akifanye, ni lazima adelete the long picture you have. Kuna picha unakuwa nayo. Kwa Mungu anaweza akaifuta hiyo picha. Let us say, wewe kila siku maombi yako, Mungu nipe kazi. Lakini Mungu haoni kama kazi kwako ni challenge. Mungu anasema no, kazi unayoitaka siwezi kukupa sasa. Kuna kitu lazima nataka nikutengenezee. Kwa hiyo unafikiria kazi, Mungu yeye anafikiria kukuweka kwenye kina chake kirefu, ufike kwenye kina kirefu, alafu aimarishe afya yako, kwa sababu afya yako ikiwa imara atakupeleka utafanya kazi kwenye maeneo tofauti tofauti. Kila siku paka macho na kutoka tu ndoa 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 ndoa. Mungu anasema no, huyu ana kina kirefu ambacho nataka nimfikishe. Kina kirefu kipi? Huyu kwao hawanaga spirit of honor, hawaheshimiki. Kwa wacha nimfundishe hapa kwenye kina kirefu, nimtengenezee utisho, alafu nimbold aweze kuwa mtu mwenye kuheshimika. Kwa hiyo atakapoingia kwenye ndoa, heshima hii itampa kibali kila mahali. So hiyo ndio maana Biblia inasemaje? Njia za Mungu hazichunguziki. Muza jirani yako, unatakaga soft answers, majibu tu ya kawaida kawaida. Unataka majibu ya kawaida kawaida, utakufa ukiwa wa kawaida. Lakini ukitaka majibu ambayo sio ya kawaida, ni lazima kuna spiritual operation Mungu aifanye. Lazima kuna upasuaji wa kiroho Mungu aufanye. Na kufika kwenye hatua ya upasuaji wa kiroho ni hatua ambayo majority, malizia, wanapenda wapendi, wanapenda wapendi. Hakuna mtu anayependa kufukuzwa kazi. Hakuna mtu anayependa kudhalilishwa. That's the nature of the human being. So daktari, hakuna mtu anayependa kudhalilishwa. Sawa eh? Hakuna mtu anayefanyaje? Anayependa kufanyaje? Kudhalilishwa. Sasa mimi nishai kudhalilishwa kwenye hii kazi ya kushika mic ya kuhubiri injili. Kwa ninajua kufedheheshwa. Ninajua kufanyaje? Kudhalilishwa.
Yaani najua pale unakaa unajiuliza, hey, hivi kwenye kile kikao paka fulani naye alikuwepo. Mimi nishafukuzwa kwenye paneli ile kama mbwa, toka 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 toka. Kageuka hivi nikafikiria atanionyesha sympathy. Nikasema, hey, paka fulani na yeye. Paka. Paka. Sasa ndio nakumbuka ndio ile Waswahili wanasemaje, mchuma majanga ula na wayo. Unarudi tu nyumbani kwenu mpore. Let me tell you something. Upasuaji si hatua ambayo watu wengi wanapenda kuingia. Lakini nakuhakikishia kwenye kila proper operation lazima wawepo wataalamu. Kuna mtaalamu wa kupiga sindano ya usingizi, kuna mtaalamu yeye kazi yake ni kuhakikisha tu kwamba anahesabu mikasi ilikuwa mingapi, nyuzi zilikuwa ngapi, sindano zilikuwa ngapi. The same to God. Akiruhusu ingie kwenye upasuaji ili kitu fulani kifanyike kwenye maisha yako, anahakikisha kuna security, anahakikisha kuna ulinzi wake. The problem of us, waga tuna haraka sana. Nakwambia kuna watu hapa wameishia kwenye hatua ya kuvalishwa nguo ya kwenda theater. Alafu bado some few minutes wakatoka kwenye kitanda cha operation. Wakasema Leo nilikuwa naangalia kichwa si jana si leo, nikaona kuna mtu anasema niliacha nilipofukuzwa uchungaji nikaenda kulima. Ni wapi? Imeandikwaje? Hivyo hivyo. Anasema alipofukuzwa uchungaji akaenda kulima. Kwa mimi si mjaji. Lakini nikasema how comes? Sio kila kitu ulichosema let it go. Wacha kiende. Ulikisema katika wakati sahihi. Mwambie jirani yako. Alafu mpitishe nilikuanzia kidogo. Muda si mrefu I'm going to preach the gospel. So I want you to understand the concept. Many years ago, many years ago, miaka mingi iliyopita, I was very young. A lot of encounters through dreams. Nakumbuka sikuwa na mtu wa kwenda kumuuliza au kupiga naye mchapo. Kuna wao na kila nilikuwa nikishare naye anaishia kunidisappoint kwa sababu haelewi. Siku hizi unaweza ukaingia YouTube au Google ukagoogle kitu ambacho kina relate na situation yako, sio? But back then na siku hizi kuna kitu kinaitwaje kile kinaitwaje? Nini? Nini?
Chat GPT. Chat GPT.
Nini?
Artificial intelligence.
Yaani watumishi wenzangu, tafuteni tu upako na manto. Kwa sababu huko tunakoelekea sasa, huko tunapoelekea only demonstration and manifestation watumishi kitasababisha mtu akae kanisani amsikilize Mungu aliyekutuma na akapokea. Sababu hiki kitu unaandika tu si kinakushushia hivi. Shwa. I'm telling you we are not safe at all. Yes, ni teknolojia, lakini nakwambia kuna namna ambavyo kinadumaza baadhi ya vitu. I'm telling you, hii kitu you will find even some Christians wanakwambia on Sunday what I will do, nitafanyaje? Nitaandika tu, nitasema tu nipe mafundisho ya upendo. Kwa hiyo ukisema nipe mafundisho ya upendo, sasa nakuandikia pale. Utamaliza na hivi ambavyo Wakristo sometimes tunapenda summary. Kwa hiyo utamaliza na summary yako pale, unasema nimesali. No, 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 no. Eh? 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 Hivi kweli watoto wetu wataenda library kama sisi kweli?
Mimi nilikuwa ni mwanachama wa library ya maktaba pale. Kwa hiyo na encyclopedia, si encyclopedia. Hata kama sijai kuyatumia mahali popote, lakini nimesoma sio Aristotle, sio Aristo nani. So listen to me very careful. Tunapozungumza kwa habari ya upasuaji, back then nitaenda kwa nani? Lakini I'm telling you, kuna vitu Mungu alikuwa ananipa 1, 2, 3. Anaonyesha kwamba hii ni operation, utapita hivi hivi hivi. Sababu ni kawaida ya Mungu kutangaza mwisho mwanzoni. Hakuna Mkristo ambaye Mungu anataka amtumie na asimzamishe kwenye kina kirefu. Ndio maana ukikosa, listen to me, mimi kuna mtu nikimwangalia najua kabisa huyu shule ya kina kirefu hajapita. Kwa moyo wangu mrehemu tu. Kwa sababu kina kirefu kina shape paka character. Mwambie jirani yako, kina kirefu kinakutengeneza paka tabia. Kina kirefu kina paka nini? Paka nini? Paka nini? Paka nini? Unajua hata I'm telling you, kuna unyenyekevu ambao hauwezi kuwa nao kama hujapita kwenye kina kirefu. Mimi nakwambia nishapiga mapigo yote kwenda kwa Mungu nikiwa mchafu, nikiwa msafi, kimwili nazungumzia. Kuna namna, kuna vitu vilinitengeneza kwa sababu ya kina kirefu. Leo mimi nikutana na any man of God, the way I honor him ni kwa sababu back then umemwona mtu unamwadmire, unamfikiaje? Nakumbuka kuna mwaka kulikuwa kuna very big conference Mwenge hapo kwenye kanisa fulani. Sasa nitafanyaje ili yule mwanaume kule juu aliyetumwa na Mungu anifikie? Wiki nzima na waa inapanga kanisa viti. Najichomeka mbele, siku nyingine wakanistukia siku ya pili kwamba huyu sio Asha, sio nani. Kwa hiyo nikarudishwa wapi? When you are nobody, you are nobody. But I'm telling you, one day, it was the last day. It was the last day. It was the last day. Man of God alisimama pale mbele. Wakaimba, wakaimba. I'm telling you, alishuka akaja straight mahali ambako nilikuwepo. Na alipokuja akanishika exactly mahali ambako almost miezi 9 kila nikiomba nilikuwa nashika kwenye tumbo. Yaani unajua amenishika baada ya hapo akafanya tu maombi general akafunga. Tukaondoka. Kila mtu ananifuata ananiambia you are so special. The following day sikuwekwa nyuma. Listen to me. Kipindi cha kwenye kina kirefu ni kipindi ambacho kila kinachokupinga kinakupinga ili kukatisha upasuaji usifanyike. Are we in agreement? Hallelujah. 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 Kunapozungumzia kina kirefu ni hatua ambayo inabeba operation, upasuaji. Na huo upasuaji ni kwa sababu kuna kitu lazima kifanyike ili uweze kuwa safe, ili uweze kuwa salama. It is my prayer juu yako kwenye kina kirefu ambacho upo right now, usikwepe hatua ya upasuaji. It is my prayer usikose hatua ya upasuaji. Hivi do you know, tunaposema anointing, upako, do you know upako unatengenezwa? Mwambie jirani yako, unajua upako unatengenezwa? Mwambie usipende kureceive tu, upako unatengenezwa. Na upako una gharama. Majority wanapenda upako, lakini I'm telling you, upako unatengenezwa. Katika hatua mojawapo ya upako kutengenezwa kwenye maisha ya mtu ni upasuaji.
Upasuaji una gharama sana. Upasuaji una gharama. And listen to me, unapokuwa kwenye kina kirefu, is either unatoka ukiwa mzima au umeisha. Ongea jirani yako, nataka jirani yako aelewe. Let me tell you something. Maandiko yanasema, eti maandiko, waimbaji wanasema Bwana uwaelekea wale wenye nini? Kuna nyimbo waga tunazijua kwa sababu ya upasuaji. I'm telling you, mimi sina sauti nzuri sana, lakini naamini katika uzao wangu Mungu hata ninyima mtu wa praise and worship. Kabisa. Kabisa. Sina sauti nzuri lakini Bwana hata ninyima. Bwana anafanyaje? Hata ninyima uzao wangu utakaokuwa na lead praise and worship. Sababu I love praise, I love worship, I love worship, I love worship. Kuna nyimbo waga tunazifahamu kwa sababu ya upasuaji. Zinakuwa zinakusaidia kwenye sio kutunza kidonda, kwenye procedure. Kwenye procedure. Mungu anapokuingiza kwenye kina kirefu, kuna procedure ambayo lazima aifanye kwako ili aweze kukwambia what is coming next. Kuna kitu gani kinakuja baadaye na kuna kitu gani ambacho, let me tell you something, vitu vingi ambavyo unaviona kwako ni matatizo, they are nothing. Na jirani yako nilichosema. Ukiniuliza mimi nguvu ya kuomba muda mrefu nimetoa wapi? Upasuaji ndugu yangu, upasuaji. Upasuaji. Nikajua kumbe sauti ingetoka kwenye koo siendi umbali mrefu, natolea kwenye tumbo. Ni nini? Upasuaji. Upasuaji. Mama jirani yako, upasuaji. Upasuaji. Upasuaji, upasuaji, upasuaji. Let me tell you something. Yani anayeogelea mahali popote, mwenye aliyekwisha pasuliwa kwenye kina kirefu, kabla hajaogelea lazima ayapime yale maji. Kuna vitu kwenye maisha haviamuliwi na amani. Mtumishi, tunaomba unajua nasikilizia kamani kamoyo. Kuna vitu vingine ni upasuaji kwanza, alafu amani ya moyo. I'm telling you, kwenye hatua ya upasuaji unaweza kusema I need vacation. I'm telling you, utaenda vacation, lakini kumbuka nafsi ni ile ile. Mtu ni yule. Na katika hatua ya hii procedure, kwenye procedure ya upasuaji, Mungu akishakuweka kwenye kina kirefu, vitu vingi ambavyo tunavionaga they are major problem, they are not problem. I'm here to tell you, vitu vingi ambavyo unaviona wewe ni tatizo, Mungu amekwisha vimaliza, ila kuna kitu ambacho ni cha kipekee ambacho lazima kizaliwe kwenye kina kirefu. Your case is over, lakini kuna kitu ambacho lazima tukitafute kwenye kina kirefu. Mwambie jirani yako kuna kitu unakitafuta kwenye kina kirefu. Kuna kipindi nilikuwa niko kwenye upasuaji. Bwana Yesu asifiwe. Huu upasuaji ukanifundisha, nikaelewa my tribe, kabila langu, nikaelewa ukanda ninaotokea very well. Kuna vitu hauwezi ukavielewa ukiwa kwenye kina cha kawaida hiki. Mimi nikiatendigi watu ofisini au one on one za hapa, waga naelewa huyu ni wa kina cha kawaida, mwingine huyu yuko kwenye kina kirefu ila hajielewi. Some weeks ago nilitoa appointment majina 120. Sababu I have been in struggle kwenye kina kirefu. Nilihakikisha nawaona wote, lakini kuna wale ambao hawajielewi, hawakutokea, alafu wanasumbua tu. Any procedure operation utaambiwa make sure haujala chakula kwa muda fulani, hujala chakula kwa muda fulani. Ndio maana kuna vitu waga ukipitia unakuwa haujafunga, ila mdomo wako hauna taste ya chakula.
I'm telling you, kuna saa sio kwamba you don't have a food. Chakula kipo, ila kwa sababu upo kwenye kina kirefu, hakuna taste ya chakula chochote. Na kuna saa yani hakuna namna ambavyo unaweza uka-express, ukaelezea what is inside you. Na Mungu hawezi akakuruhusu ukaingia kwenye kina kirefu kama ndani yako hakuna hazina yake. Don't forget this. Mwambie jirani yako, Mungu hawezi kuruhusu kama ndani hakuna hazina yake. That's why kwenye kina kirefu sio mahali pa kulashiarashia, wapendwa. Hapa sio maombi ya kuomba unaombea banana. Haya ni maombi ambayo kuna saa unalia hata hujui unalia nini. Haya ni maombi ambayo unaweza ukawa uko na watu, ghafla tu atmosphere yako ikabadilika, ukatamani tu kujitenga peke yako. Nazungumza kitu ambacho kimebeba a true definition ya kwamba we ni nani chini ya anga la Mungu aliye hai. Are we in agreement, somebody? Tunakubaliana mpaka hapo? Mweleze jirani yako nilichosema kwamba hatua hii iko hivi. Mweleze tu. Let me tell you something. Some years ago back, kuna family friend wakafiwa na mama yao. Kwa hiyo mimi ndo nikawa kwenye msiba namshikilia mshikaji. Tumekuwa wote na nini. Kwa hiyo namshikilia namna hii, naambia, take it easy man, take it easy man, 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 take it easy. Sababu I have never been kwenye operation ya kina kirefu cha kufiwa. Kwa hiyo nilikuwa namwambia tu take it easy. Sawa eh? Nampiga piga pale. Lakini the day nilipofiwa na mama yangu, hakuna lugha yoyote ambayo mwanadamu angeweza kuniambia apart from God ningeweza kuelewa. And remind you, amekufa mwanzoni mwa mwaka ambao nilianza kwa kufunga. Lakini after 10 years ya kifo chake ndio nikapewa shule. What was the reason behind? I won't forget this day. Nilikuwa na seminar usharika wa Nasifu, na seminar siku 9, na ujumbe wa siku 8, ujumbe wa siku ya mwisho sina. Nikiwa na drive naenda kwenye seminar, nashuka kwenye gari, matukio ya kifo ya mama yangu kanijia. Mungu akaniambia this hiki nenda kafundishe. Kwa siku nikiwa nafundisha pale, ndio siku for the first time nilipata entire healing. Uponyaji wa ndani, kina kirefu. Leo mtu akifiwa, kama sijaomba siwezi kwenda kumpa pole. Sababu I understand the situation. Lazima niwe na neno ninapoenda kumuona. So I know the pain, maumivu ya kwenye hiyo situation. Ilitokea one day in the Bible kwenye kitabu cha Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 11. Nisome mstari wa 11 na 12 tu, after the rest nitaelezea.
Mwanzo 15, 11 na 12. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abraham aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Soma mstari wa 10 na wa 9, kuanzia wa 9 na 10.
Mwanzo 15 mstari wa 9 na wa 10. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3.
Kuanzia wa 8.
Akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi?
Endelea.
Akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana wa njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abraham aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, na hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Listen to me very careful. Listen to me very careful. Mwambie jirani yako msikie pastor vizuri. Na dakika 20 tu hapo. Just listen to me very careful.
Listen to me very carefully. Abraham all the time, muda wote anawaza mrithi. Yaani muda wote Abraham anawaza urithi. Anawaza uzao wa kutoka kwenye kina, kwenye tumbo lake, kwenye kiuno chake, I mean, na tumbo la mke wake sawa. Kwa muda wote Abraham anawaza urithi. Muda wote anawaza mtoto. Lakini Mungu akimwangalia Abraham au Ibrahim, Mungu anaona kina kirefu kwa Ibrahim. Anaona kina kirefu katika historia ya maisha ya Ibrahim. Mungu akimwangalia Ibrahim, amuoni Ibrahim na ownership ya mtoto mmoja. Amuoni Ibrahim na ownership ya kitu kimoja. Lakini Ibrahimu kwa sababu atambui ya kwamba niko kwenye procedure. Kwa hiyo kama niko kwenye maandalizi ya operation kubwa ambayo nitaingizwa kwenye kina kirefu, lazima niwe na subira. Kwa kila siku Ibrahimu anamwambia Mungu, how about the promise of me having a baby? Anamwambia Mungu, inakuwaje kwa habari ya issue ya mtoto? Inakuwaje kwa habari ya issue ya mtoto? Kila siku Ibrahimu anamwambia Mungu, my time is going. Muda wangu unaenda Mungu. Nitakufa bila kuwa na mrithi. Nitakufa bila kuwa na mrithi. Wacha nikwambie usiku wa leo, kuna saa muda unaweza ukaamua hatua zako, lakini kuna saa muda waga huwezi kuamua hatua zako. Unapokuwa kwenye kina kirefu, sio muda unaoamua hatua zako, bali ni anayefanya operation yeye anaamua nini. Ndio maana kuna operation nyingine dokta atakwambia ni masaa mawili, nyingine atakwambia sijui, ninachojua operation itafanyika, muda wa kutoka siwezi jua. Kuna vitu ambavyo Mungu akiwa anavitengeneza kwenye maisha yetu ni lazima tupitie kwenye upasuaji. Na huu upasuaji tunavyoenda, kuna vitu ambavyo tunaviona sisi ni tatizo, lakini Mungu akiviangalia haoni kama ni tatizo. Ibrahimu aliangalia kutokuwa na mtoto akaona ya kwamba ni tatizo. Like the way ukijiangalia unasema mimi kutokuwa na nyumba ni tatizo, mimi kutokuolewa mpaka leo ni tatizo, mimi kutokuwa na hiki na hiki ni tatizo. Na dunia imekuhukumu sawasawa na muonekano wako. Si rahisi dunia ikaelewa ya kwamba unaingizwa kwenye kina kirefu. Dunia siku zote itakutazama kwenye kina cha kawaida. I'm here to tell you ya kwamba safari hii wacha waseme watakaposema, ila tunatafuta kuzama kwenye kina kirefu. Kuna watu walimtazama Ibrahimu wakamwambia, umeondoka nyumbani, umeenda kwenye nchi nyingine, ukafikiri utapata watoto, mbona mpaka leo hauna watoto? Ibrahimu akisikia zile kelele, moyo wake unapata shida. Ni kweli kuna watu wamemaliza nao shule pamoja, today they are big boss, watu wanakulinganisha na wao. Nasema tunaenda kwenye kina kirefu, mahali ambako kila tukilinganishwa mahali popote watu wataona uzima wa milele. Kila tukilinganishwa mahali popote watu wataona utele ulio wa baraka. My Bible inaniambia Ibrahimu akamwambia Bwana, nitajuaje nitapata kurithi? Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi sioni habari ya mtoto mmoja, maana mtoto mmoja arabashakapata. Na mimi Mungu amenituma nikwambie, hao ni biashara moja, hao ni one source of income peke yake, hao ni ndoa ya kawaida, hao ni kazi ya kawaida. God has sent me today. Mungu amenituma siku hii ya leo nikwambie, haoni jinsi unavyoona wewe. Mungu haoni nyumba moja. Mungu anaona mama shakarabata. Mungu anaona mamansheni hapa. Mungu anaona wakurugenzi hapa. Wewe unasema angalau niwe chief tu ofisini, angalau niwe manager. Mungu anasema no, Tanzania inaingia kwenye uchaguzi, lazima nikutengeneze kwa ajili ya msimu unaofuata. Lazima nikutengeneze kwa ajili ya msimu unaofuata. Let me tell you something. Wao ambao wako kwenye maji ya kawaida wanataja farasi, wanataja vitu vya kawaida. Tunaoingia kwenye kina kirefu, tumaini letu ni kwa Bwana, maana yeye hutuelekea tulio na kiu somebody. Yeye hutuelekea. Let me preach the way I feel.
Arabashakapataya korimanda romanda. Ninachokufundisha si habari tu, ni kitu ambacho ninakiishi na nimekiishi, ya kwamba inapofika saa ya upasuaji unahamishwa kwenye eneo la kawaida. Ikifika saa ya upasuaji, ukiwa unapelekwa kwenye operation, kuna saa unaaga paka ndugu zako, unawaambia ninapoenda sio mahali pa kawaida. Ndio maana Elisha alivyoitwa na Elia alijua naenda kwenye kina kirefu. Elisha akamwambia Elia, wacha nikawaage ndugu zangu. Akafanya sherehe ya kuaga ndugu zake. Nasema tunapoenda kwenye kina kirefu, it is only you and God. Ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Arabashakarapataya korimanda ramanda ramashakaba koripataya manda aramando roboshakapata. Unapokuwa kwenye kina kirefu, kupingwa ni appetite ya mboga yako. Unapokuwa kwenye kina kirefu, kupingwa ni kitu ambacho kinaweka radha kwenye operation yako. Ndio maana hatutakataa kupingwa, hatutakataa kufukuzwa. Tunachokiangalia, lazima tuingie kwenye kina kirefu, lazima tuingie kwenye kina kirefu. Hallelujah! Let me take you deeper a little bit. My Bible is very clear. Mungu anamwambia Abraham kwa lugha nyingine ambayo haijaandikwa kwenye maandiko, usiwaze sana kwa habari ya urithi, waza zaidi ya urithi unaouona wewe kawaida. Na mimi nimetumwa nikwambie, usiwaze sana cheo ambacho watu wanakwambia, usiwaze sana vile vya kawaida. Hebu ondoa hayo mawazo, angalia aliyekutengeneza kwa mfano wake, ya kwamba hawezi akakuacha ukafia theater, hawezi akakuacha ukafia kwenye chumba cha upasuaji hapa. Ndio maana kuna saa tunafika mpaka mwisho, tunafikiri tunaishia hapo, unajikuta anasemaje, urithi wangu unapochoka, yeye anaiachilia mvua ya neema. Haleluya! Ibrahimu anamwambia Mungu, nimechoka. Sara nyumbani hanielewi, Sara nyumbani analia kila siku, anasema age go, age imeenda. Na mimi nasema hivi, hata waseme ya kwamba wewe ni age go, wao ni mtazamo wao wa kwamba wewe ni age go. Hata waseme ya kwamba umechelewa sana, wao ni mtazamo wao wa kwamba umechelewa sana. Listen to me, kuna tofauti ya mtu kuwa kiwanda na mtu kuwa bidhaa. Mimi sikuoni wewe ukiwa bidhaa, sikuoni wewe ukiwa bidhaa ya kazi, sikuoni wewe ukiwa bidhaa sio kwenye uzao. Mimi nakuona wewe ukiwa ni kiwanda cha kuzalisha na kutengeneza vitu. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya kuwa kimbilio, pokea neema ya kuwa ngome ambayo Bwana ameiweka. Biblia inaniambia Mungu akamwambia Abrahamu, ni kweli wamekuweka pembeni, ni kweli unaonekanika hauna mtoto, lakini niandalie sadaka, niandalie ndama. Unajua ni kwa nini Mungu alitaka ndama? Katika sheria yao ya kipindi kile, ndama alikuwa anamaanisha uzima, ndama alikuwa anamaanisha mafanikio, ndama alikuwa anamaanisha kitu kuzaliwa na kuwa na uhai, ndama alikuwa anamaanisha chakula. Katarabasaka. Ndio maana ng'ombe yoyote anayezaa akiwa na ndama wadogo wadogo, huyu ng'ombe anategemewa kuwa na maziwa mengi mazuri sana, maana watoto wanayanyonya. Hata bei yake ni tofauti na maziwa ya kawaida. Mungu anamwambia niletee hizi sadaka. Yule bwana akachukua sadaka ya ndama, akachukua sadaka ya mbuzi. Alipochukua sadaka ya ndama na ya mbuzi, maandiko yanasema alipozichukua akazipasua. Wakati anazipasua alikuwa kwenye maumivu. Kumbuka zile sadaka hazikuwa kwenye ratiba yake. Hakuwa na ratiba ya kutoa yule ndama, hakuwa na ratiba ya kutoa zile mbuzi, hakuwa na ratiba ya kutoa wale hua, lakini kabidi awatoe. Alikuwa yuko kwenye maumivu ya maandalizi ya upasuaji.
Alikuwa yuko kwenye maandalizi ya upasuaji. Tunaweza tukawa tuko kanisani wote tumevaa, tuko sawa, watu wanatambua huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, lakini maumivu ya upasuaji hayalingani. When you see me crying in the church, ukiwa anakimbizana na mtumishi anisikilize, usinizuie kwa sababu najua maumivu nilionayo. Ibrahimu haumuoni akiwa na Sara. Maana yake mnapokuwa kwenye upasuaji, huo ni mwaliko binafsi, huo ni mwaliko binafsi, huo sio mwaliko wa watu wote. Biblia inaniambia ya kwamba alipofika katika hatua hiyo akawapasua, akiwa anawapasua tai wakaja ili kuzuia ile sadaka. Na mimi I command today, kila tai ambao waga wanakuja kuzuia operation yako, I command them to go today. I command them to go today. Nasema tai wowote wanaokuja kuzuia operation yako, I command them to go. I command them to go. I command them to go. Nasema tai wa kukata tamaa, tai wa kukataliwa, tai yoyote ambayo waga nainuka kwa ajili ya kuzuia, kwa ajili ya kuzuia operation yako isifanyike, the Lord has sent me today kumfukuza huyo tai. Ibrahimu anapoteza muda kufukuza wale tai. Tai wakiangalia ndama, wakiangalia mbuzi, wanaona kuwa ni mizoga, hawaoni ya kwamba hiyo ndio njia ya Ibrahimu kuingizwa kwenye upasuaji. Let me tell you something, kuna vitu watu wanaviachilia kwako kwa sababu hawaoni chochote, ila ndio vitu ambavyo wakija wakiharibu wanazuia zoezi lako la upasuaji. I command today, akitainuka chochote tena kwa ajili ya kuzuia upasuaji wako, akitainuka chochote tena kwa ajili ya kuzuia upasuaji wako, akitainuka chochote tena kwa ajili ya kupasua upasuaji, kuzuia upasuaji, yawe ni maneno ya kejeli ya watu, yawe ni magonjwa, iwe ni kukataliwa, iwe ni kufukuzwa. Nasema watafukuza, watafukuza watakavyoweza, lakini operation lazima ifanyike. Watafanya watakavyofanya, lakini lazima tuingie kwenye chumba cha ndani. Wanatushambulia watakapotushambulia, lakini lazima kieleweke. Nimetumwa just to declare today, chochote ambacho waga kinazuia operation yako, Mungu asikuingize kwenye chumba cha ndani, Mungu asikuingize sirini. I command to go, I command to go, I command, I command, I command, I command. Nasema this time, sio bosi wako atakayezuia operation ya kina kirefu chako. Nasema sio mume wako wala sio mke wako. Inapokuja swala la kina kirefu, sio swala la kuamini mtu yoyote, ni kuangalia anayefanya operation anataka nini. Ibrahimu ameandaa ndama, ameandaa wale wanyama, ghafla tai wanatokea. Tai wanadharau, wanasema hii ni mizoga, na imeandikwa palipo na mizoga ndipo tai wanakusanyika. Sadaka yoyote ya kukuingiza kwenye kina kirefu waga ina mashambulizi sana. Na mimi nasema kama sadaka yako ni kufunga na kuomba, kaa kwenye hilo eneo usitoke. Kama sadaka yako ni kusafisha kanisa, safisha. Kama sadaka yako ni kushika mkono watumishi wa Mungu, washike. Kama sadaka yako ni kujenga nyumba za Mungu, jenga, kwa sababu palipo na mizoga ndipo tai wanakusanyika. Awamu hii nakwambia, kwenye robo mwaka lazima tuingie kwenye kina kirefu. Tai anayetuzuiaga hatatuzuia tena in the mighty name of Jesus. Nasema simama ukauone mkono wa Bwana. Wale wanaokuzuia na wapiga marufuku ya daima. Against sickness, against sickness, magonjwa yatakuzuia, kansa zitakuzuia, magonjwa ya stroke hayatakuzuia. Nasema hawatakuzuia, mauti haitakuzuia, kufukuzwa kazi hapatakuzuia. Nasema anti-marriage spirit, anti-marriage spirit haitakuzuia, roho ya kutokuolewa haitakuzuia, kansa kwenye kizazi haitakuzuia, umasikini hautakuzuia, in the mighty name of Jesus.
Father Lord, nimekuwa kwenye haya maisha Mungu. So Lord, I know what I'm preaching today. Father, I know what I'm preaching today, Lord. Kuna watu umewalenga. Inawezekana Mungu ikawa sio kwa watu wote, lakini kuna mtu kuzaa kwake siku akizaa mtoto wa kiume Bwana, ndio siku anakuwa ameunlock lile agano la kuitwa mama mkuhani. Mungu, unajua kuna watu ambao siku wakizaa watoto wa kiume, siku wakizaa watoto wa kiume, siku wakizaa watoto wa kiume, kuna Musa anakuwa amezaliwa, kuna Musa anakuwa amezaliwa, kuna Musa anakuwa amezaliwa, kuna Musa anakuwa amezaliwa. Kuna wanawake 7 hapa. Mungu anaenda kufanya upasuaji right now. Mungu anafanya upasuaji right now. Wamekuwa na struggle kwenye eneo la uzazi, wamekuwa na struggle kwa watoto wao wa kiume. Wengine watoto wao wa kiume ni wakubwa kabisa, lakini Mungu ananiambia uzao wake wa kiume ndio umebeba sanduku la agano, ndio umebeba sanduku la agano, ndio umebeba sanduku la agano, ndio umebeba sanduku la agano. Ya kwamba hiyo resistance, hiyo pingamizi ambayo nakutana nayo ni pingamizi ya tai, ili kuzuia upasuaji usikamilike. Wherever they are, wherever they are, ninawasukuma waingie hapo, ninawasukuma waingie hapo, ninawasukuma waingie hapo, ninawasukuma waingie hapo, in the mighty name of Jesus. Mimi, the servant of God, John Christopher Sembatwa, ninajiona nikiwa niko kwenye matumbo ya uzazi ya wanawake kadhaa hapa, na Mungu ameniambia hawa wanawake wanakuombeaga sana. Kwa nimewapa mzigo wa kukuombea kwa sababu ndani yao kuna agano langu lazima lipite. Ndani yao kuna agano langu lazima lipite. Hao waliobeba the same grace I have, hao waliobeba the same grace I have, hao waliobeba neema nilionayo. Vita ya tumbo lako sio ndogo, vita ya mtoto wako sio ndogo, vita yako ofisini sio ndogo. Hao tai waga wanatokea ili kuzuia ukamilisho wa upasuaji. Hao tai waga wanatokea. I command, I command, I command, I command, I command them to go. I command them to go today. Kuna wakina mama, naiona mauti kwako. Mauti ambayo naiona kwako ni kwa ajili ya kuzuia John asizaliwe hapo. Kwa kuwa mpaka sasa wameshindwa kuzuia, wanakimbilia waiachilie mauti kwako. Wanashindwa, wameshindwa, wanakimbilia wakuue wewe, ili cha Mungu kisilelewe, ili cha Mungu kisilelewe, ili cha Mungu kisilelewe, ili cha Mungu kisilelewe. Naona wanawake wawili. I command that snake spirit, iachie wingi wa siku zako. I command the snake spirit, I command the snake spirit, the animal spirit, animal spirit, animal spirit, animal spirit, animal spirit, animal spirit. Ethos, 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 ethos.
Mwache afe! Mwache afe, anamuua mamake. Wewe kwani unakataza wa nini?
That's why on Friday, kwenye Good Friday yetu hii, tutakuwa tuna sadaka moja tu ya kumwadhimisha Mungu na kumwambia atupe kuiona Good Friday ya mwaka ujao. Tutafundishana kwa muda mchache sana, au tutafanya very special prayer kukataa mauti. I'm telling you on Friday, kwa sababu watu wengi wanakufa wakiwa kwenye operation. I command it right now. I command it right now. Hautakiwi kufa kabla ya operation. Hautakiwi kufa kabla ya operation. Kila mauti iliyosimamishwa, kila mauti iliyowekwa ili umalizike kabla ya operation. I command to go. I command to go, to go, to go, to go, to go. Hautaondolewa kwenye hiyo biashara.
Mpaka uingie kwenye operation. Hautaondolewa kwenye hiyo biashara, hautaondolewa kwenye hiyo biashara. Listen to the voice of the commander. Jesus is our chief commander. Jesus, Jesus, in the mighty name of Jesus. Hakuna kitakachoharibika kabla ya operation. Hao tai wanaondoka, hao tai wanaondoka, hao tai wanaondoka, hao tai wanaondoka. I command them to go. I command them to go today. Tai wanaondoka kwenye kansa, tai wanaondoka kwenye kisukari, tai wanaondoka kwenye ugonjwa wa macho, tai wanaondoka kwenye ugonjwa wowote ule wa kurithi, ugonjwa wowote wa ngozi, kwenye kila ugonjwa, kwenye kila ugonjwa, kwenye kila ugonjwa, kwenye kila ugonjwa. Kuna mtu mgongo unaachiliwa, kuna mtu mgongo unaachiliwa, kuna mtu mgongo unaachiliwa, kuna mtu mgongo unaachiliwa. In the mighty name of Jesus. Ofisini kwako tai na waondoa. Ibrahimu aliwafukuza tai wote. Ibrahimu aliwafukuza tai wote. Nafukuza kila tai anayezuia operation ya kina kirefu. Nafukuza kila tai anayezuia operation ya kina kirefu. Nafukuza kila tai ambaye wasaidieni hao. Esos, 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 esos. Kuna tai ambao wanasubiria tu uingie kwenye operation, uone makampuni, uone la masakapara, kwa wanahakikisha na kuzuia usiingie ndani. Listen to the voice of the commander. Jesus is our chief commander. Jesus is our chief commander. Jesus is our chief commander. I clean your way, I clean your way today. Naisafisha njia yako in the mighty name of Jesus. Naisafisha njia yako in the mighty name of Jesus. Naisafisha njia yako today. They won't kill mtoto wako. Kuna mtu mtoto wako anateswa na mauti, na kwa kuwa tayari kuna challenge ya kifua, wanataka waitumie kifua kuwa sababu. Wherever you are, mtoto wako huko alipo, I speak life, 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 I speak life. That infection must go. That infection must go. That infection must go. I speak life, I speak life. Stand up wherever you are. Chukua sadaka yako. Make your prayer to be very simple. Kwamba tai hamtanipinga. After seminar nakuja baada ya wiki ijayo itakuwa hakuna seminar. Nakuja kuendelea na hii kitu. It's very sensitive for your spiritual growth. Hiki ni kitu ambacho ni very sensitive kwa ajili ya kuimarisha. Nyosha mkono wako sadaka juu. Nyosha mkono wako sadaka juu. Kuna watu wengine ili operation zisifanyike. Kuna watu wengine ili operation zisifanyike, mashambulizi yao yanaenda kwenye hela. Nisikilize, hela ni roho. I command right now, kila uharibifu kwenye uchumi wako hautakaa, uchumi wako hautaharibika. May God make a way for your finance. May God make a way for your money. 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 May God make a way. May God make a way. Mungu akutengenezee njia kwenye uchumi wako. Mungu akutengenezee njia kwenye uchumi wako. Nina unlock, nafungua vitasa, nafungua malango, nafungua malango ya uchumi, nafungua malango ya uchumi. I speak the attachment of the spirit of money na kwenye eneo lako la kipato chako. Receive in the mighty name of Jesus. I declare ya kwamba wewe ni bora na wewe ni wa daraja la kwanza.
Wewe ni wa daraja la kwanza, wewe ni wa daraja la kwanza. Wewe ni wa daraja la kwanza, wewe ni wa daraja la kwanza. You deserve daraja la kwanza. You deserve daraja la kwanza. You deserve, you deserve. Listen to me before I drop this microphone. Kuna kitu kinaitwaga breaking news. Na breaking news inapotangazwa, waga ni habari ambayo aidha watu walizani au watu hawajawahi kuzani. Na unavyoondoka kwenye ibada hii ya leo, katika wiki hii ya whole week, katika wiki hii ambayo tunaazimisha kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, unapoondoka kwenye ibada hii ya leo, taarifa ambazo hazijawahi kuzaniwa ya kwamba zitapitishwa kwenye maisha yako, ndio taarifa ambazo nazitangaza zikathibitishwe kwenye maisha yako. So Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila taarifa ambayo haijawahi kuzaniwa inanihusu kwenye maisha yangu, na wameniweka pembeni wakiamini haiwezi kutokea kwenye maisha yangu, hiyo taarifa ikatokee kwangu. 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 Tamka jina lako. John Christopher Sembatwa, John Christopher Sembatwa, Anna Ramasa Kapaya, Anna Ramasi Kashuma, Jendani Jeje Ndori, Bora Pasa Katara Badia, Jasri Namasi Kabora Bia, Taramando Robosa Ahafa, Kitara Bosa, Jeteri Bia, Kanda Ramanda. I declare good news, I declare good news. Taarifa ambayo hajawahi kuizania, taarifa ya kukuinua, taarifa ya kukubadilisha. Ukisoma kwa umakini utagundua hata Sara hakuwepo kwenye kumsaidia Ibrahimu kufukuza wale tai. Mungu anakuchukua na kupeleka kwenye eneo lake la siri, na katika eneo hilo Mungu atakuimarisha zaidi. Kuna watu baada ya leo mnaenda kukutana na ndoto ambazo zitawaonesha mnapoelekea. I praise you. Bwana Mungu akubarikie na akulinde hapo ulipo. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. I speak protection today. I speak protection today. I speak protection today. I speak covering today. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Aya. Sasa kwa uzito wa matangazo kaa kidogo. Hallelujah. Nasuka chini kabisa, niko hivi. Kwenye mambo ya kiroho, uzito wa jambo ndio njia yako ya kumwona Mungu kwenye uzito wa jambo jinsi unavyolichukulia. Tumesema Ijumaa tuna ibada saa 8 mchana. Saa 9 ile ya Yesu itatukutia tuko humu ndani tukiimba tenzi zetu za kutosha. Nimekombolewa na Yesu aliye. Kwa hiyo Ijumaa hakikisha una tenzi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikwambie kitu ndugu yangu, tenzi ya kwenye simu hainogi. Tenzi ya kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Yaani ukitaka kujua Good Friday ina maana paka nchi inasema hiyo siku watu hawafanyi nini? Hawafanyi nini? Yaani hata mimi nitakuja ofisini muda wa saa 7, maana ni siku ya kuja nakuja kupambana na mauti. Hata mimi kuna mauti za nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hiyo na tunakuwa na sadaka hii na tutapewa bahasha nyeupe. Kwa njoo na karatasi chako, andika li family tree ya nyumbani kwenu, jinsi mauti inatafutaka sababu, jinsi kuna watu wana mauti ya nafsi na mwili, kuna watu wana mauti kwenye vitu. Kwa hiyo Ijumaa hii tunataka siku ya mateso ya Yesu tuione nguvu ya damu ikitutoa kwenye mauti. Sasa hii ibada haiwezi kuwa na nguvu na kubadilisha maisha yako kama wewe muhusika usipoweka nia yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengine ukiwaambia tu Ijumaa Kuu wanaanza nguo nyeusi. Mimi nakwambia jiandae kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Ijumaa tuna focus moja ya nini? Kukataa nini? Mwambie jirani yako Ijumaa hii tunakataa mauti. Ijumaa hii tunakataa nani? Tunakataa nini? Njoo umeandaa moyo wako na umeandaa koo lako kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hii mauti tutakayoizika hapa Ijumaa, kuna watu tutawapeleka level nyingine. Kuna watu tutawapeleka level. Haleluya. Yaani Pasaka ya mwaka huu nataka tuitandike kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Pasaka ya mwaka huu itandike kwa namna ya tofauti. Yaani mimi nakushauri hata kama una vacation, nenda vacation baada ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor nitafuatilia online. Jamani kuna vya online kufuatilia na kuna vya kuwepo live. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Jumamosi tutamkia na ibada ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumamosi kuna ibada ya kina mama kuanzia saa 7 mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa kuu yetu kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa ngapi? Tusisahau vitabu vya. Tusisahau nini wapendwa? Tusisahau nini wapendwa? Yaani wewe jikague kama hamna hata tenzi hata moja unaijua mwanzo mpaka mwisho. Kina kirefu kinakuhusu. Simama hapo ulipo. Kwa hiyo tunakumbushana Ijumaa tuna very powerful service about the power of life, nguvu ya uhai ambayo Kristo Yesu alileta. Tutakuwa tuna muda mwingi wa kuomba na kuiadhimisha damu ya Kristo Yesu. Alafu Jumamosi tuna ibada ya wanawake, na Jumapili hii tuna ibada ya kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo reality yoyote, iwe ni ya Mbeya, iwe ni ya Dodoma, iwe ni ya Arusha, iwe ni ya Mwanza, Ijumaa hii tuna ibada inaitwa Good Friday against the spirit of death. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu ya spirit of life. Amen. Tunaeni kwa amani ya Bwana. Karibuni tuwe sadaka zetu, tunaeni kwa amani ya Bwana.